Leo amepeleka salamu kwa Jwaneng Galaxy.
Mtani nataka nimpongeze. Mtani leo ameshinda goli 6-0 dhidi ya TRA. Hawa TRA ndio wale wale wakina Malimao FC wa Katavi, ndio wale wale wakina Mahousing FC. Hatuwezi kumpima mchezaji uwezo kwa timu kama hizi. Sisi tumemfunga Housing FC goli 5, wala sio swala wala sio hoja. Tunachokitaka sisi ni kwamba kwenye Champions League wachezaji tuliowasajili waonyeshe kitu. Na mimi nataka nikwambie kaka, na hapa kila siku unanioji huwa nakwambia jitu mwitu msitu Joseph Guede, msitu wa Amazon Shaka wa Brazil, mspori kubwa kuliko lote duniani, tumepasua mpaka saa hizi tumeshafika robo finali. Umeshanielewa? Na tuna mchezo huu mmoja mkononi, huku tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Na nataka nikwambie ndugu zangu, kwa nini hamkutuambia? Mlikuwa mnasema njoeni kwa wanaume, njoeni kwa wanaume. Tumekuja kwa wanaume jamani, kumbe kuingia robo finali ni rahisi kiasi hiki. Kumbe kuingia robo finali ya Champions League ni rahisi kiasi hiki. Sasa tunaingia robo finali, tuna mchezo mmoja mkononi ndugu zangu. Hii haya ndio mashindano kweli? Ndio kwa wanaume huku. Basi sisi Yanga bado turudi shirikisho. Shirikisho inaonekana ndio kugumu kwa sababu US Maruja ametufunga goli 2-1. Tumeenda kumtandika 1-0 nyumbani kwake. Ikawa aggregate ni 2-2. Sasa huyu bingwa wa Algeria Belouizdad tunamkanda goli 4 nyumbani kwake. Huyu ndio bingwa, huku ndio Champions League ndio mnakosema kila siku. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Hapa tulipofikia sisi Yanga, tukisipofika nusu finali ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Sababu ya kusema hivyo, nina watu kamili wa kutetea. Usiogope, mimi ndo Taita. Sisi tuko vizuri kwa sababu watu wa kufanya hiyo kazi tunao. Kwa Mkapa juzi tulikuwepo. Mpira ni mchezo wa wazi kaka, usiogope. Mpira ni mchezo wa wazi, usiogope, hawa achana nao. Mpira ni mchezo wa wazi. Umeona kwa Mkapa pale kazi tulioifanya? Umeona ile kazi? Tume 4-0 na mpira umechezwa wa maana dhidi ya bingwa wa Algeria. Sasa timu ndogo ndogo kama za kina Malimao unataka nioje mimi Malimao? Nioje mimi Malimao? Haiwezekani kaka. Kwa nataka nikwambie, sisi Yanga hapa tulipofikia tuko vizuri, tuko safi. Yaani hakuna sehemu ambayo mlikuwa mnatuogopesha. Oh, huko kwa wanawake, njooni huko kwa wanaume. Hata kwa wanaume huko tunashindaje hivi kizembezembe, tunaingia robo finali tuna mchezo mmoja mkononi ndugu zangu. Huku ndio Champions League. Na mimi nasema engineer, mwakani turudi shirikisho ndio kugumu. Kule ndio kuna challenge, huku ni yaani huku ndio utopolo, utopolo, utopolo plus utopolo. Yaani huku kwenye Champions League hamna chochote. Belouizdad tunampiga goli 4-4. Yanga tunampiga jamani kweli. GSM tunashukuru baba. GSM endelea kutuwekeza.
Umeviona viwango vya wachezaji wapya wa Simba, Jobe pamoja na Joseph Guede na pamoja na Fred Kouablan.
Nilisema kaka. Nilisema wameuza bunduki, wameenda kununua virungu. Umeshanielewa? Wameuza bunduki, wameenda kununua virungu. Nilisema kila siku ndugu zangu, kwa Yanga tulipofikia hapa hatuhitaji tena habari za namba 9. Sisi Joseph Guede anaweza kakaa nje hata mwezi mzima, sisi tukaendelea kutawala. Aziz Ki yupo, Pacome yupo, Max yupo, Yao Yao yupo, Lomalisa yupo, Diarra yupo, Khalid Aucho Mbabe Taita namba 6 bora Afrika Mashariki na Kati yupo. Ndugu zangu, sisi hatumtegemei mchezaji yoyote hapa Tanzania kwenye Yanga, hatumtegemei. Aziz Ki hayupo, maisha yanaendelea. Pacome hayupo, maisha yanaendelea. Max hayupo, maisha yanaendelea. Ile ndio level ambazo sisi ndio kikosi ambacho tunakitaka. Wanasema wenzetu wametusaidia sisi kuingia group stage. Tunawashukuru. Kuiga sio ujinga. Umeshanielewa? Na sisi wana Yanga, jamani ndugu zangu, msikimbie. Yani wanasema hivi, mjibu, yani mjibu vile anavyotaka. Tukianza kupindisha tutajikoroga. Wamesema ametusaidia kufanyaje kuingia group stage. Tunawashukuru ndugu zangu. Nyinyi mmeingia, tumeingia robo finali, si ndivyo? Mmetusaidia. Na nyinyi endeleeni hapo hapo kwenye robo finali. Sisi wanaume tunapasua nusu finali direct mpaka finali. Sijamuona mtu wa kumfunga Yanga kwenye Champions League kama Belouizdad huyu kwa mpira ule. Kwa sababu kaka, kinachonipa imani ni nini? Tumefunga goli 4 na mpira mwingi. Ni bora kwa sababu of course hata nikikwambia tumeshinda goli 4, maana yake direct, hata kama hujaangalia mpira unajua kabisa pia lililopigika hapa ni la jitu mwitu msitu Joseph Guede magoli. Joseph Guede ambaye tulikuwa tunamkataa leo ametunyanyua, si ndivyo kaka? Tusimalize maneno. Na mimi nataka niwaambie hata wana Simba kwa huyu nani Kouablan, msimalize maneno. Huyu jamaa atakuja kuwaumbua. Huyu Kouablan huyu. Mnasema nani? Kouablan atakuja kuwaumbua. Wapeni wachezaji nafasi. Umeona? Joseph Guede tulimkataa, mimi mwenyewe kaka asingefunga mechi dhidi ya ile nini Azam Federation, asingefunga goli mbili zile. Ningeenda kumkataa. Lakini baada ya hapo amekuja ametai amefunga goli 2 na ameenda kutupa goli la 4 la ushindi la kuingia group stage. Kwa hiyo yule mchezaji hata kama tumesajili bilioni 3, bilioni 3 imeshatulipa. Ule mchezaji ameshatuingizia bilioni 2 na milioni 900 mpaka saizi. Ukiingia group nani robo finali unapata bilioni ngapi? Bilioni 2 na plus, si ndivyo? Kwa saizi yule mchezaji ameshatuingizia bilioni 2, tumemsajili milioni 600. Milioni 600 kwa saizi kwa Tanzania hakuna mchezaji na ambaye anasajiliwa kwa milioni 600. Joseph Guede tumeenda kuchukua milioni 600. Wengine hawa virungu hivi wameenda kuchukua milioni 20 huko huko na Chingwea wamewaleta hapa. Wanaomba Mungu watajijua wao.
Shukrani sana.
Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030 hatuachi kombe la FA wala la ligi kuu. Hakuna kulala.